Klabu ya Simba Sports imeondoka leo nchini kuelekea DRC Congo Kinshasa kucheza mchezo wao wa kwanza wa hatua ya makundi ya CAF Champions League msimu 2020-2021 dhidi ya klabu ya AS Vita ambao wako nayo kundi moja.
Jamani, habari za hapa. Kwanza niseme tu kwamba tuko tayari kwa ajili ya mechi dhidi ya Vita Club ambayo itapigwa siku ya Ijumaa kwa mujibu wa taarifa yao walioitoa, lakini tumeona taarifa nyingine inasema huenda ikabadilika muda, badala ya saa 2 usiku watatueleza. Nadhani labda leo au kesho taarifa nyingine itakuja. Timu inaondoka sasa hivi na wachezaji kama nilivyosema jana, wachezaji 26 na almost kwa viongozi, kwa maana pamoja na benchi la ufundi karibu watu 18, msafara wa watu 44. Tunaondoka kwa ndege ya shirika la ndege la Ethiopia. Tutakuwa Addis, baadaye tutalala Addis, tutaondoka kesho asubuhi. Tuna 14 hours pale Addis Ababa na kuelekea Kinshasa saa 4 na nadhani tunafika mchana mapema. Tayari watu wetu Advance Party wamekwenda toka juzi na wameshafanya maandalizi yote, na kimsingi hata uwanja tunaofanya mazoezi tushaujua, hoteli gani tunafikia. Kwa kifupi kila kitu kiko under control, na katika wachezaji wanaondoka hawa hakuna hata mmoja aliye majeruhi. Kwa hiyo unaona coach ana wachezaji 26 wa kuamua nani aanze nani asianze. Sisi tunaloomba kwa Watanzania watakaobaki hapa waendelee kutuombea, Wanasimba waendelee kuisupport timu yao, kusali na dua, sababu ushindi unawezekana. Wengi wanachukulia matokeo ya msimu wa 2018-19, hawajui mpira unabadilika, na sisi tumeimarika. 2018-19 Simba ile sio ya leo. Na Vita Club ni timu nzuri, timu kubwa, ishafanya mambo makubwa katika Afrika ikiwemo kuchukua ubingwa wa Afrika. Lakini historia wakati mwingine zipo kwa ajili tu ya watu kufanya marejeo, hazipo kwa ajili ya kufanya watu wengine wasifanye zaidi ya hayo. Naamini inshallah tunaweza tukafanya vizuri sana safari hii Kongo. Imani yangu ni kubwa sana, sijui kwa nini, lakini naondoka nikiwa na imani kwamba tutafanya vizuri inshallah.